Zaidi kwingineko ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiwa kwenye ziara yake ya miezi 2 Marekani ya kukutana na Wakenya wanaoishi Marekani amezidi kuuza sera zake, mara hii akikutana na viongozi wa makanisa na jamii, huku akizidi kuiponda serikali ya Rais William Ruto. Mwaluse Meshak na vijembe vya Rigathi Gachagua Marekani.
Cousins, hi. Hi, bros.
Rigathi Gachagua kwa maongezi yake kila patapo nafasi ya kupaza sauti kinywani mwake hakosi cha kumwambia Rais William Ruto.
Everybody in Kenya knows there's a problem. Instead of listening to the Gen Zs, the issues they are raising, abductions.
Baada ya kuondoka nchini majuma kadhaa yaliyopita, aliyekuwa naibu rais na kiongozi wa chama cha DSP Rigathi Gachagua na kuelekea Marekani, vijembe vyake dhidi ya uongozi aliyekuwa bosi wake vingalipo.
It's from the Gen Z. This is the same country, you are the same president, they are the same Gen Zs, but you have six different causes to the problem in Kenya. And it's simply because he doesn't want to accept that he has lost it and there is a problem and address the problem instead of saying the boys and girls are being incited.
Kwa mara hii Gachagua amekutana na viongozi wa makanisa Marekani na ukashifu Rais Ruto kwa mauaji ya vijana hapa nchini, huku akidai kuwa rais amechanganyikiwa kwa uongozi wake.
Problem in Kenya. He has given 7 reasons so far. He's a very confused person, extremely confused.
Gachagua kwa usemi wake amewarai viongozi wa makanisa kuunga mkono sera za chama chake ambacho anadai kuwa kitachukua uongozi wa nchi hii.
Our administration will have that as our modus operandi, listening to the people of Kenya.
Akizungumza kwenye ukumbi huu, Gachagua amezidisha mashambulizi yake dhidi ya serikali na kumshambulia Rais Ruto kwa kufeli kuongoza taifa.
He said it's a church. Okay? He said the church, they are the ones who incited people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition.
Enough is enough.
Akirejelea kauli ya Ruto ya hivi majuzi, Gachagua ameonekana kukerwa na matamshi hayo na kuwataka Wakenya wanaoishi Marekani kupuuzilia mbali kauli hiyo na badala yake kuunga mkono sera za chama chake.
Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country?
Kwa wale wanaodai Gachagua huongea porojo tu, basi wamefeli. Mke wa Gachagua hapa amekinzana nao.
I will not stop praying for him. I will be a pillar for him. I believe in his vision. I believe in his dreams, and I support that he talks the truth.
Tayari Rigathi Gachagua amefungua ofisi mbili za chama chake cha DSP huko Marekani. Kwa ziara yake ya miezi 2 Marekani, Gachagua atakutana na Wakenya wanaoishi katika nchi hiyo kujipigia debe na kuuza sera zake.
Hi,
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Hi, Boston.
Naam, asante sana Meshak Mwaluse kwa taarifa hiyo. Tukielekea maeneo